Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV, leo ninakutaka kukuletea video nzuri ambayo nakuelekeza ni namna gani ya kutengeneza nswaru. Watu wengi hawaijui mboga hii na wengi wanaijua katika kula tu, lakini sio kwenye kuitengeneza. Na leo nakuletea kipindi hiki ambacho kinakuelekeza ni namna gani ya kutengeneza nswaru. Ili upate taarifa na habari kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kaswiza Online TV. Bonyeza alama subscribe iliyo hapo pembeni ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Hapa tunaanza mchanganyiko wa karanga, unaikoroga vizuri mpaka iwe maji maji mazito. Kisha hapo unachukua nswaru yako vizuri ambayo inakuwa imeandaliwa kwa ajili ya kutafuta mkorogo wako, yani mchanganyiko wako. Hapo unaifanya hii shughuli ukiwa umetenga chini, yani maji ya baridi, usiweke kwenye moto kwanza mpaka upate ule mkorogo wako mzuri kabisa. Watu wengi wanaipenda hii mboga lakini hawajui kuitengeneza. Ukiangalia hapo, hizo ni karanga ambazo ni vile vipakti vya shilingi 200 200 vinakuwa vinne. Na hiyo nswaru ni ya shilingi 400, yani ni vile vipakti viwili. Baada ya hapo unaikoroga vizuri ikiwa chini, unaikoroga taratibu mpaka upate ule uzito, yani vichanganyikane kati ya karanga pamoja na hiyo nswaru yako. Hakikisha uzito uwe ule ambao unautaka wewe, isiwe nzito sana maana itakusumbua kwenye kuichemsha. Kwa unakoroga vizuri kama hivi unavyoona. Unaichanganya taratibu katika mchanganyo wako ili upate kitu ambacho ni cream kizuri ambacho utafurahia. Hii mboga bwana ni maarufu sana kwa Wanyamwezi, watu wa Tabora, ingawa ni mboga ambao ni mboga pendwa sana, na kiukweli kama ni ugali, ugali utakwenda sana. Kwa hiyo unafanya kama hivi ambavyo unaona, unaikoroga. Baada ya hapo nitakupa maelekezo mengine. Usichoke mpaka mchanganyiko wako ukae vizuri. Kisha hapo unaweza ukaiweka kwenye moto, lakini hakikisha unakuwa unaendelea kuikoroga, maana yake hii mboga ni rahisi sana kushika chini. Kwa hiyo ingawa umeweka kwenye moto, lakini endelea kuikoroga bila kuchoka ili isishike chini. Kama jinsi ambavyo unaona tumeweka kwenye moto, lakini tunakuwa tunaikoroga. Moto huo ni mkali, kwa hiyo baada ya muda tutapunguza moto, tutaacha katika moto mdogo ili iive. Mboga hii inaweza kuiva kwa dakika 10 au dakika 5, inategemea. Na kama unavyoona tunapunguza moto ili tutapoitenga iive ikiwa taratibu. Kwa hiyo ninaweka kwenye moto kidogo. Na kama unavyoona jinsi mkorogo ambavyo umekaa vizuri, hii ndio nswaru yetu ambayo tunaoitaka. Unaona jinsi ambavyo imekuwa nzito, ni nzuri sana sana kwa matumizi ya chakula, hususan ugali. Twende tu mpaka mwisho na ushuhudie video yetu nzuri ambayo tumekuandalia. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV. Lengo langu mimi ni wewe kujifunza kuipika vizuri. Hakikisha mkorogo wako unapouchanganya usiweke kwenye moto, yani pale mwanzoni unaweka karanga yako pale, then unaichanganya vizuri. Umeona, usiweke kwenye moto. Ukiona uzito umezidi unaweza kuongeza maji, kama ambavyo unavyoona kwamba nikiona uzito umezidi sana naongeza maji kwa ajili ya kufanya uzito ule ambao nautaka. Maana pia uijue kabisa kwamba unapoitenga pia itaongezeka kidogo uzito. Alafu vile vile ukiiacha tena ikikaa inaongezeka tena uzito. Kwa hiyo usipokuwa makini pia inaweza isiive, kwa sababu ikiwa nzito sana itawahi kushika. Lakini kiufupi tu wewe ni kuendelea ni kuikoroga, hata ukiwa umeitenga ni kuendelea kwa umeikoroga. Kwa hiyo ni video yetu nzuri kabisa ambayo nakuandalia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV. Kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate taarifa na habari nyingi. Tunajifunza mapishi mbalimbali kama vile kupika mtori, haya, na kama vile tunaweza kujifunza kupika ile inaitwaga biliani, vitumbua na vitu vingi ambavyo naweza nikakudondoshia kupitia channel yetu YouTube channel hapo. Lakini tu usisahau subscribe, kulike, kushare na una comment pia kwamba je, unataka kitu fulani tukufundishe nini, maana sisi tupo kwa ajili yako. Umeona?
Tupo kwa ajili yako. Kwa hiyo hakikisha unaangalia vizuri na kwa utaratibu kwamba ni namna gani tunavyoipika leo hii nswaru yetu. Umeona? Kama unavyoweza kuona tunaendelea kufanya mkorogo, na hapa sasa ndio inaelekea kuwa tayari, yani inaelekea kuiva. Kwa nimeiopoa, nimeweka pembeni, naendelea kuikoroga vizuri. Ili kuangalia je, mchanganyiko wangu umekaa vizuri. Kwa hiyo hapa sasa naweza nikaipakua. Kwa kama uko tayari umeshaandaa ugali wako mzuri, unaweza ukaipakua. Ni nzuri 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 sana. Na kushauri yani, hakikisha nenda sokoni. Ukienda sokoni ambia nataka nswaru ambayo tayari imeshatwangwa, wanakupatia nswaru ambayo imeshatwangwa na unaweza ukaifanyaje, yaani kupika inakuwa rahisi sana, ni kuchukua tu karanga unachanganya. Na kama unavyoona hapo, basi sisi ugali tulioandaa leo ni ugali wa dona, kama unavyouona. Kwa hiyo ni ugali mzuri pamoja na nswaru, na unakwenda ni safi na faster, yani hata kama una appetite ya kula unakula. Umeona? Kwa hiyo ni ugali mzuri, yani hata kama unamwandalia mteja au mtu au rafiki anafurahia. Umeona tunavyo test. Yani ugali umekubali. Mtamu sana, mtamu sana. Na huwezi ukaamini kama unavyoona sahani letu limeisha kwa sekunde. Yani unakwenda vizuri sana. Kwa hiyo mimi nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kaswiza Online TV. Comment pale unachokitaka ili kupata habari kama hizi. Na mpaka sasa sina jambo la ziada. Bye, asante kwa kufuatilia.